Vigezo vimekuja kwa maana kwamba watu wengi leo, ndugu mtangazaji, wamekuwa wakijihusisha na matibabu yanaitwa ya kitabu na sunna, lakini wale watu wamekuwa hawabebi vile vigezo ambavyo sheria inavitaka ili mtu aweze kuwahudumia wenzake katika kuwatibu kupitia kitabu na sunna.
Naam. Na sunna.
Kwa hiyo tumesema kwamba vigezo vya kujitibu katika kitabu na sunna ili matibabu yaweze kupatikana kwa huyo anayepewa matibabu na aweze kunufaika na yale matibabu, basi kuna vigezo ambavyo inatakiwa vifuatwe ambavyo vingi havifuatwi, na ndio maana utaona kwamba watu wanasomewa Qur'ani usiku na mchana, lakini hakuna manufaa, na mtu anaona kwamba mimi nimeshasomewa sana bwana, mimi nimeshatumia dawa sana za kisunna bwana, lakini sioni nafuu, matokeo siyaoni.
Havifuatwi. Lakini dawa sana. Lakini matokeo siyaoni. Shekhe, vigezo hivi viko kwa wote wawili, kwa maana ya msomaji na msomewaji?
Vigezo viko kwa wote wawili, msomaji na msomewaji, kwa sababu msomaji lazima awe amesheheni vigezo na yule msomewaji lazima naye awe amesheheni vigezo.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja ana vigezo vyake ili yale matibabu yaweze kufanya kazi.